Habari mpenzi mtazamaji wa Block24 TV, na leo tumekutana katika channel yako pendwa, na kama ilivyo ada tunakusogezea yale yaliyo happen sehemu mbalimbali duniani. Na kama leo ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii ili uwe kwa kwanza kupata kile kinachopostiwa kutoka katika channel hii. Na habari ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ya kimataifa, tunazungumzia lile sakata la Marekani mweusi kuweza kuuliwa na askari wa kizungu kule Marekani, hiyo inajulikana, lakini watu mbalimbali mashuhuri wameweza kutoa hisia zao katika mitandao ya kijamii kueleza jinsi gani wameguswa na tukio hilo. Lakini mmoja kati ya mastaa wakubwa nchini Marekani, Lil Wayne, ambaye na yeye ni mmoja kati ya Marekani weusi, yeye amekuwa tofauti kidogo na jambo hilo. Yeye aliandika katika mtandao wake wa kijamii kuwa anawaambia watu kwamba wasipeleke lawama zao kwa idara nzima ya polisi, bali wapeleke lawama zao kwa askari mmoja mmoja, kwani kuna baadhi ya askari wanafanya kazi vizuri. Baada ya kutuma ujumbe wake huko katika mtandao wake wa kijamii, alipata lawama kubwa kutoka watu mbalimbali duniani kote kwa kuona kama kwa kumchukulia kama vile msaliti, kwa sababu yeye mwenyewe ni mmoja kati ya Wamarekani weusi, alafu anaonekana kama anatetea askari wa kizungu baada kuungana na Waafrika wenzake. Sasa kama unavyojua watu kupaniki kwao, na maana kama mtandao wake wa kijamii ungekuwa unaweza kubomolewa kwa yale maneno ulikuwa unasambaa kila kitu. Sasa Lil Wayne amerudi tena kuweza kutetea ile kauli yake aliyotoa. Anasema kwamba yeye amesema kwamba lawama zipelekwe kwa baadhi ya askari, sio idara nzima ya polisi, akisema kwamba kuna baadhi ya askari wa kizungu wanafanya kazi vizuri, na anasema kwamba hata kuna baadhi ya askari wa Kiafrika pia wanafanya kazi vibaya. Kwa hiyo usipeleke lawama kwa askari wote. Anasema kwamba yeye wakati ana umri wa miaka 12 alisaidiwa na askari wa kizungu alipotaka kujiua kwa kujipiga risasi. Kwa hiyo kwa wema huo aliotendewa na huyu askari wa kizungu ndio uliomfanya yeye aweze kueleza kuwa sio askari wote ni wabaya. Kwa hiyo lawama zipelekwe kwa askari mmoja mmoja. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii ya kimataifa kuhusu rapa Lil Wayne, mwimbaji wa hip hop kutoka nchini Marekani. Kwa hiyo kama leo ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata kile kinachopostiwa na mastori mbalimbali kutoka duniani kote.